Tuliona hatutakubaliana, hatutafika. Yaani kuna vitu tuliona tumeshindana, sio vigezo. Vigezo maana yake ni qualification.
Swala la pili,
Mpanzu bado ana mkataba na Simba. Bado ana mkataba na Simba. Mpanzu ana mkataba na Simba. Sasa kusema sio utampoteza, bado ana mkataba na Simba.
Labda lakini inahusishwa kwamba ataenda timu ya jirani Kariakoo.
Basi sasa kama wanasema ataenda, mimi nitawezaje kuwasemea kwamba haendi? Si wanasema wataenda. Kwamba si washa mpaka wanapanga line up, si Januari itakuwa hivi, itakuwa hivi. Si wache wapange tu. Kwani kuna shida? Wache wapange tu. Lakini nachokwambia kwamba mkataba Mpanzu bado ana mkataba na Simba. Na mkataba na bei yake ya kununua sio kama hapa Tanzania kuna timu inaweza kumnunua.
Swali jingine. Naam.
Mimi napenda watu wa kwanza, wanachama wa Simba wajifunze sana kuhusu muundo wa uendeshaji wa timu, na nadhani mwenyekiti umelisema mapema kwamba baada ya kukamilika kwa mchakato huo sasa ndo tunaenda kutengeneza sharing agreement, yani mfumo wa uendeshaji, kile ambacho ataongoza au atafanya, na wala haiwezi kuwa dhambi kwenye uongozaji wa timu upande wowote ukatoa mwenyekiti wa bodi. Bodi ndio inayosimamia nani zote. Sasa nadhani tukijibu hilo sasa itakuwa ni mapema mno, kwa sababu baada ya hapo ndo tutaenda kutengeneza hiyo sharing agreement na itaonyesha mapendekezo ya BMT yameonekana, na yapo mapendekezo mengine yametoka katika vyombo na taasisi nyingine tofauti. Hata sisi wanachama wa Simba nao vile vile tulikuwa na mapendekezo yetu. Bahati nzuri sana sisi wawekezaji wetu ni wana Simba na upande wa klabu ni wana Simba, kwa hiyo hakuna shida. Hilo kwangu mimi naona ni mapema sana kuweza kulizungumzia kwa sababu tutakwenda mbele ya makubaliano ambayo tutakuja kuyafikia. Ila kwa mkataba tuliokuwa nao awali, tulikuwa lazima tutengeneze special purpose vehicle ambayo ingeweza kufanya haya ambayo tumeweza kuyafanya. Waandishi ambao ndo mnawataarifu umma, hamjawahi kuzungumzia kwenye transformation hii ambayo Simba iliingia na mwekezaji kwa kipindi cha kutokea mwaka 2017 mpaka 2025, kutoka kwenye timu ambayo ilikuwa unranked mpaka kuja kuwa ranked namba 5. Haya ni mabadiliko makubwa sana. Lakini pia hamwangalii mifano ya timu zingine na katiba zao ambazo zimesajiliwa na mpaka leo hakuna chochote ambacho wamefanya na wanaendeshana kisultani tu. Hamwaulizi hapo. Sasa sisi tunachoweza kuahidi kwamba tutatoa mashirikiano ya kutosha kwa umma kuelewa sasa hivi mwenyekiti wa bodi atakuwa ni nani na anatokaje. Wala usizungumzie habari ya jina langu, mimi ni binadamu, naweza nikafa leo, anaweza akaja mtu mwingine, akaja mtu mwingine na mtu mwingine. Wala hatuna ugomvi. Kwanza kwenye kikao sisi tunapokaa huwa wala hatuangalii nani ametoka wapi, na hakuna mwenye mamlaka, kwa sababu pale hatufanyi wrestling. Maana ingekuwa kama tunaenda kwenye mieleka kweli, ningesema mtu kama Magori mimi nakabiliana naye vipi? Lakini pale tunazungumzia hoja. Zinakuja hoja ambazo zimeandaliwa kutoka kwenye management na zingine ambazo zimetoka kwenye kamati zetu mbalimbali, tunazijadili na tunafikia maamuzi ambayo yatakuwa ni kwa manufaa ya maendeleo ya club na timu yetu.
Tupokee mawili ya mwisho.
Imetokea sana. Yaani ukichukua katika historia kufungana Simba na ishatokea. Kuna miaka ishafungwa Yanga miaka 7, wacha mara 6. Kwa sababu sasa hivi kwa mwaka timu zinakutana hata mara ngapi?
4.
Mara 4. Sasa kuna miaka 7 timu inafungwa. Ila nyinyi kwa sababu wadogo hamwezi kujua. Miaka 7 sio mara 6. Miaka 7 timu inafungwa tu. It happens in football. Lakini sio kama sisi hatupendi. Lakini pia kufungwa huko kama mnavyokuona pia kulikuwa na utata mwingi, sio kama tumefungwa, kulikuwa na utata mwingi tu baadhi ya mechi nyingi tu. Lakini kwa sababu Maamuzi ya mechi yanaendana na waamuzi, basi tunakubali. Kwa hiyo tutazidi kupambana, dabi ni dabi, ili kuwa na ushindani wa kutosha. Lakini hakuna cha ajabu hapa ambacho kimetokea. Ila sasa watu wanapiga kelele, wanapiga kelele, wanapiga kelele kwa sababu hawajui kwamba hii inatokea. Juzi juzi tumetokea tu hapa. Kuna swali lingine nimeliacha?
Tulikuwa kuna Mkeenge ananitumia message baada ya kuuliza, anasema kocha anatangazwa leo au muda wote lini?
Sio, hiyo ni issue ya CEO, mtendaji mkuu. Manake sisi ndio governance hiyo. Uwezo ukanisikia kila kitu mimi au kila kitu nani? Mwenyekiti na makamu hapa. Sisi tuna role yetu ya kufanya na mtendaji anafanya nini? Ana kazi yake. Kwa hiyo sisi kama kuna kamati ishafanya kazi ikampata huyo mtu, then CEO ndiye anafanya vitu vyote, negotiations na kila kitu na kumaliza. Sasa mimi siwezi nikampangia au nikamsemea atamtangaza lini na nini, pengine kuna vitu vya mikataba anafanya na kila kitu. Hiyo ni mimi hata sifahamu. Hiyo ndio maana ya good governance. Sio tu kila kitu ni mimi tu. Ukifa. Kwa hiyo na vitu vyote including institution memory yote imefanya nini? Imekufa. Haya ni maswali yameulizwa.
Hayo maelezo amenipa. Mimi nataka niongezee tu kwenye lile ambalo lilisema kwenye mamlaka ambazo zimekuwa zikitusupport.